Mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina, na mimi naye kuhabarisha ama kukupa update kila siku. Naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mtu pekee ambaye huwa nakupa taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari kubwa inahusu shule ya msingi Loben iliyopo wilaya Simanjiro mkoani Manyara imeshika nafasi ya mwisho katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka huu. Shule hiyo ipo katika kijiji alichozaliwa mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka. Kiwilaya imeshika nafasi ya 41 kati ya shule 41, kimkoa ya 215 kati ya shule 216 ambako wanafunzi 10 walifanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba mwaka huu. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamemtupia lawama mbunge Ole Sendeka kuwa ameiacha shule hiyo bila kuipa msukumo ambako ingeweza kufanya vizuri. Saitoti Kimeso amesema mbunge huyo alipaswa kuipa kipaumbele shule hiyo ili ifanye vizuri kwenye taaluma na sio kushika nafasi ya mwisho. Mkazi mwingine John Molele amesema mbunge huyo anapaswa kuiga nyayo za mchimbaji maarufu wa madini ya Tanzanite bilionea Laizer ambaye amejenga shule ya mtaala wa Kiingereza kijijini kwao. Hata hivyo, mbunge huyo amesema shule zote za wilaya ya Simanjiro ni zake, hivyo hakuna shida shule ya Loben kuwa ya mwisho. Na hii ni habari ambayo inatoka kule Simanjiro. Na mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Je, wewe ushawahi kushuhudia mangapi kuhusiana na mtu ambaye ametoka katika kijiji chako ambaye yeye alifanya vizuri na shule mwisho wa siku ikafanya vibaya?